Ndiyo mtazamaji wa Mpenja TV, ikiwa sherehe ama maandalizi ya sehemu ambayo itafanyika sherehe hapo kesho baada ya Young Africans kuweza kufika katika jiji hili la Dar es Salaam kutokea pale katika uwanja wa Airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watafika hapa kwa ajili ya kuhitimisha sherehe zao zote kama ambavyo nilikujuza hapo awali, wakiwa wanaendelea na maandalizi. Wapo watu tofauti tofauti hapa wakiwa wanaendelea kufuatilia. Naitwa Latifa Mwana Wanafe, ndiye shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Arafat Haji, mjumbe wa kamati ya fedha na utendaji na mashindano yote ya Young Africans. Nimekosea?
Mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga, lakini pia nimekuwa ni mjumbe wa kamati ya mabadiliko tangu mabadiliko ya Yanga yanaanza, nimekuwa sehemu ya kamati hiyo. Kwa hiyo mabadiliko ya Yanga nayajua, nimeshiriki, nimeyatekeleza.
Lakini pia utakwenda kugombea nafasi ya makamu wa rais, ni kweli?
Ni kweli mimi ni miongoni mwa watu wa Yanga, mwananchi ambaye nimejitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya makamu wa rais wa Yanga au Young Africans.
Tuelezee sasa mchakato mzima wa kiutendaji mpaka Young Africans inapata nafasi ya kuwa bingwa msimu wa 2021, msimu wa 2022. Ugumu ulikuwa wapi? Urahisi ulikuwa wapi? Mabonde na milima ambayo mmeyapitia mpaka mnatangaza kuwa mabingwa.
Kulikuwa kuna ugumu mwingi, hakukuwa na urahisi. Mpira kama tunavyojua una matokeo matatu, lakini tulijipanga kwamba liwalo na liwe tupambane mwaka huu. Wananchi wenyewe wanasema wainue makwapa, lakini ubingwa huu ambao wananchi wanausherehekea kwa nguvu kubwa sana, kwa furaha kubwa sana, umepatikana baada ya kazi kubwa sana ambayo sisi wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na mfadhili wetu wa GSM na mdhamini mkuu wa Yanga SportPesa tulijiwekea dhamira hiyo kwamba mwaka huu sasa ni mwaka wa Yanga kuwa bingwa, na tulilianza hilo baada ya kuona katika usajili wetu ambao tulikuwa tunaufanya mwanzoni mwa msimu, tulihakikisha tunakwenda kutafuta wachezaji ambao wanakwenda kukidhi mahitaji ya kuipa Yanga ubingwa, kukidhi mahitaji ya kucheza mpira mzuri, lakini kukidhi falsafa ya mwalimu wetu Nasreddine Nabi. Na ndio maana ukaona hata benchi letu la ufundi mara hii tuliliboresha zaidi, tuliliongezea utaalamu. Nadhani ndio tuna benchi ambalo lina mataifa mengi zaidi ndani ya Tanzania kwa benchi la ufundi.
Unaweza kusaidia ni mataifa mangapi?
Tuna Morocco, tuna Tunisia, tuna Burundi, mataifa karibia matano. Kwa hiyo ni benchi pekee Tanzania hii ambalo limejaa wananchi kutoka mataifa tofauti tofauti. Inaonyesha ukubwa wa Yanga kwamba watu kutoka nchi tofauti tofauti wanavyoipenda Yanga na wanavyotamani kuifanyia kazi Yanga.
Pengine mara baada ya Young Africans sasa kuchukua ubingwa, nini ama nguvu zinaelekea wapi mara baada ya Young Africans kuwa mabingwa? Nguvu zinaelekea wapi?
Ubingwa ni mmoja tumepata huu, lakini tuna jambo letu pia tarehe 2 pale Arusha. Kwa hiyo sasa hivi nguvu zetu zote zinakwenda Arusha kuhakikisha tunatimiza ahadi ya wananchi ya kuchukua kila kilichokuwepo ndani ya Tanzania, kila kombe ambalo linapatikana Tanzania mwaka huu. Basi katika viwanja hivi ambavyo leo tupo na mnaona lile jukwaa kwa ajili ya kusherehekea ubingwa, baada ya tarehe 2 tutarudi tena na sherehe kubwa ya kupokea ubingwa mwingine kwa wananchi. Baada ya hapo sasa tunakwenda na mpango mwingine wa Afrika.
Ukiwa moja ya watu ambao wanahusika katika utendaji wa Young Africans, tuelezee tetesi za usajili ambazo zinahusishwa kwa Young Africans, hususan mtu ambaye amekuwa akiimbwa sana, Stephen Aziz Ki, ni kweli anakuja Yanga?
Nadhani kitu kikubwa ambacho tulikifanya katika usajili wa mwaka huu ni kusema kwamba Yanga haitakuwa na tetesi. Hatutasajili kwa tetesi. Tuliweka wazi mapema nani tunamtaka na nani anakuja, na tuliyemtaka tulisema atakuja na hakuna namna hatakuja. Aziz Ki amesemwa sana. Aziz Ki ni mwananchi, tokea anapotoka anavaa rangi za wananchi, anakuja kuendeleza kuvaa rangi ambazo hata yeye anazipenda Rangi ambazo ndio pendwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Aziz Ki ni mwananchi,
Rasmi Aziz Ki?
ni mwananchi.
Naomba urudie tena watazamaji wa Mpenja TV waweze kulielewa. Aziz Ki?
Aziz Ki ni mwananchi.
Chukua hiyo mtazamaji wa Mpenja TV, Stephane Aziz Ki ni mwananchi tayari tumehakikishiwa hapa na Arafati, moja ya watu ambao wanakwenda kugombea nafasi ya makamu wa rais. Stephane Aziz Ki ni mwananchi. Stephane Aziz Ki ni mwananchi, lakini pia amezungumza mipango mikubwa ambayo wako nayo kuhakikisha kwamba mara baada ya kuwa mabingwa wanaenda kufanya vizuri pia kimataifa. Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao wana furaha kweli kweli, lakini pia kesho hapa ndiyo shughuli kubwa ile ya ubingwa inakuja kufanyika.
Uwanja huu ni mkubwa sana, wananchi hawajawahi kutuangusha. Sherehe itaanzia Jangwani, na kwa ambao wametembelea peji yangu ya Instagram nimesema pia kuna mchele kesho. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuanzia Jangwani ambapo
Mchele kwa maana ya ubwabwa, ubweche.
Ubeche. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kulipokea kombe hili Jangwani, lakini tunapoenda kuanzia airport tuna basi maalum ambalo halijawahi kutokea Tanzania kuonekana katika kupokea ubingwa. Kwa mara ya kwanza Yanga anakwenda kuonesha namna gani ubingwa unatakiwa ushangiliwe, namna gani ubingwa unatakiwa upokewe na sherehe za ubingwa zinakuwaje. Tutakwenda kusherehekea ubingwa huu nchi nzima, na kama mnavyojua Tanzania ina pande mbili. Ubingwa huu utasherehekewa Tanzania bara, ubingwa huu pia utasherehekewa Tanzania visiwani. Kwa maana hiyo nawaambia ndugu zangu wa Zanzibar, ubingwa huu utakuja Zanzibar. Tutawaambia maeneo gani musubirie kombe lenu mulipokee. Zanzibar ina historia kubwa na Yanga, hatuwezi kupata ubingwa kombe lisiende Zanzibar. Lakini kesho tujitokeze kwa wingi katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo ziara yetu ndiyo itaanzia na kupita katika barabara ambazo tumeziainisha kuelekea makao makuu ya makombe nchini Afrika, viwanja vya Jangwani na Twiga, kwa ajili ya kulipokea kombe lao hili. Ni kombe jipya kwa mara ya kwanza, kombe hili jipya Yanga wanaweka historia nyingine nchi hii, pamoja na kuongoza kuchukua makombe haya mara 28, lakini inaweka historia ya kulichukua kombe jipya la ligi kuu ya Tanzania kwa mara ya kwanza, lakini kombe ambalo kwa mara ya kwanza ndani ya ligi ya Tanzania ndio lina thamani kubwa sana ya shilingi milioni 600. Haijawahi kutokea. Kuna watu walichukua ubingwa miaka 4 mfululizo hawakuwahi kupata hata shilingi milioni 400. Yanga kwa mara ya kwanza wanalichukua kombe jipya, wanachukua kombe lililojaa milioni 600. Ni ukubwa wa Yanga unaonekana hapo thamani yake.
Nataka nakuuliza swali ujibu ndio au hapana. Stephane Aziz Ki tayari ni mwananchi. Vipi kwa upande wa Morrison, anakuja Yanga? Ndio au hapana?
Yanga ndio ilimleta Morrison Tanzania.
Kwa hiyo anarudi nyumbani.
Yanga ndio ilimleta Morrison Tanzania.
Morrison anarudi Yanga.
Ng'ombe akivunjika mguu huwa anarejea zizini. Lakini pia nichukue nafasi hii na fursa hii kwanza kwa kuwapongeza Mpenja TV katika kipindi kifupi kisichozidi mwaka mmoja, mumezidi kutanuka, mumezidi kukua na ubora wa kazi yenu umeendelea kuonekana. Mpenja leo tupo hapa Dar es Salaam, lakini kuna Mpenja TV iko Mbeya, inaonyesha ni kwa ukubwa gani Mpenja TV imeendelea kujipanga na ina malengo makubwa ya kuendelea kutanuka na kukuza thamani ya kazi za Mpenja TV. Hongereni sana, muendelee kuchapa kazi, muendelee kuweka ubora wa kazi zenu na muzidi kuwa juu, na mimi naendelea kuwaombea dua muzidi kufanikiwa katika kazi zenu.
Asante. Amina, tunalipokea hilo. Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV mwenye masikio na asikie kwamba ng'ombe akivunjika mguu anarudi zizini. Amesema pia kwamba Morrison anarudi Yanga. Maneno yake hayo Arafati. Tuko sana hapa katika viwanja hivi vya Samora kwa ajili ya kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea katika haya Matengenezo ya hii stage, lakini pia na vitu vyote ambavyo vinaendelea. Tuko sana hapa katika viwanja hivi vya Samora, mtazamaji wa Mpenja TV.
Majina umeyapata vizuri?
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.